Katalina alidhani yule mzee ni ombaomba, maskini na mlemavu. Kila siku alimlisha kwa chakula chake kidogo, lakini asubuhi moja kila kitu kilibadilika. Alikuwa ni nani huyu mzee? Kwa nini alimchagua Katalina? Na ni siri gani iliyokuwa ikijificha muda wote huu? Kaa chini utulie na ugundue pamoja nasi tunapokuletea hadithi ya kusisimua na kuugusa moyo wako. Hii ni hadithi ya msichana mmoja anayeitwa Katalina na mzee ombaomba, mlemavu na maskini ambaye kila mtu alikuwa anamcheka kijijini hapo. Katalina alikuwa ni msichana mwenye umri wa miaka 24 pekee. Alikuwa akiuza chakula katika kibanda kidogo cha mbao kilichopo kando ya barabara huko katika kijiji cha Iganzo. Kibanda chake kidogo kilitengenezwa kwa mbao chakavu na mabati. Kilikuwa chini ya mti mkubwa ambapo watu wengi huwa wanakuja kula chakula nyakati za mchana na jioni. Alikuwa ni binti maskini asiyekuwa na vitu vingi. Alivaa viatu vilivyochakaa na gauni lenye viraka vingi sana, lakini hakuacha kutabasamu wakati wote. Aliwakaribisha wateja wake kwa nidhamu na kwa upole. Alikuwa akiamka kila asubuhi mapema sana, akipika wali, maharage, uji pamoja na viazi vitamu. Mikono yake ilikuwa haraka katika kufanya kazi, lakini moyo wake ulikuwa mzito katika huzuni. Katalina hakuwa na familia. Wazazi wake waliaga dunia kitambo sana akiwa na umri mdogo. Aliishi kwenye chumba kidogo karibu na kibanda chake. Hakukuwa na umeme wala maji safi. Ni yeye tu na ndoto zake za maisha, akiamini siku moja Mungu atafanya jambo katika maisha yake. Siku moja alasiri, Katalina alikuwa akisafisha benchi lake. Rafiki yake Mama Titi alipita karibu yake, akamwita Katalina, kisha akamuuliza swali. Kwa nini huwa unacheka kila mara ilhali moyo wako unateseka kama wa kwetu? Katalina alitabasamu kisha akajibu, kwa sababu kulia hakutajaza chakula ndani ya sufuria yangu. Mama Titi alicheka kisha akaondoka, lakini maneno yake yalibaki moyoni mwa Katalina. Ilikuwa ni kweli, hakuwa na kitu, alikuwa ni binti maskini, lakini aliwapa watu chakula hata kama walishindwa kulipa. Hakujua kuwa maisha yake yalikuwa karibuni kubadilika. Kila jioni jambo la ajabu lilikuwa linatokea kwenye kibanda cha Katalina. Ombaomba mlemavu alikuwa akija kutoka kwenye kona ya barabara. Kila mara alikuwa akija taratibu, akisukuma kiti chake cha magurudumu kwa mikono. Magurudumu hayo yalitoa sauti mbaya juu ya mawe. Watu waliokuwa wakipita walikuwa wakimcheka na kufunika pua zao. Tazama tena huyu mzee mchafu, mvulana mmoja alisema. Miguu ya yule mzee ilikuwa imefungwa kwa bendeji. Suruali yake ilikuwa imechanika kwenye magoti. Uso wake ulikuwa na vumbi. Macho yake yalionekana kama yamechoka sana. Watu wengi walidai alikuwa na harufu. Wengine walisema alikuwa ni kichaa, lakini Katalina hakuwahi kugeuza uso. Siku moja alasiri, jua lilikuwa likiwaka sana angani. Papa J alisukuma kiti chake cha magurudumu na kusimama kando ya kibanda cha Katalina. Katalina alimtazama na kusema kwa upole, umerudi tena Papa J, hukula jana. Papa J alitazama chini. Sauti yake ilikuwa ni ya chini sana. Nilikuwa dhaifu mno kuja, alisema, sijala siku mbili. Katalina alitazama kwenye meza yake. Kulikuwa na sahani moja tu ya maharage na viazi vitamu. Hicho ndicho chakula alichokusudia kukila yeye mwenyewe baadaye. Alisimama kimya kwa sekunde moja. Kisha bila kusema neno, alichukua sahani ile na kuweka mbele yake. Chukua, kula, alisema Katalina. Papa J alitazama kile chakula, kisha akamtazama Katalina. Unanipa tena sahani yako ya mwisho? Katalina aliitikia kwa kutikisa kichwa. Ninaweza kupika tena nikifika nyumbani. Mikono ya yule mzee ilikuwa ikitetemeka aliposhika kijiko. Macho yake yalionekana yenye maji, lakini hakulia. Aliinamisha kichwa chini na kuanza kula polepole. Watu waliokuwa wakipita waliwatazama. Katalina, kwa nini kila mara huwa unapenda kumlisha huyu mzee ombaomba? Mwanamke mmoja aliuliza. Katalina alitabasamu na kujibu, kama ningekuwa mimi nimekaa kwenye kile kiti cha magurudumu, pia ningetamani kuupata msaada. Papa J alikuwa akija kila siku, lakini hakuwahi kuomba msaada kwa mdomo. Hakuwahi kuita watu, hakuwahi kunyosha mikono yake, hakuomba chakula wala pesa. Alikuwa akija akikaa kimya kwenye kiti chake cha magurudumu kando ya kibanda cha Katalina. Kichwa chake kilikuwa chini kila mara, mikono yake ilikuwa imeegemezwa kwenye miguu yake. Kiti chake cha magurudumu kilionekana kama kingeanguka wakati wowote. Wengine walikuwa wakimpuuza, lakini Katalina alikuwa akimletea chakula cha moto kila siku. Wakati mwingine ni wali, wakati mwingine ni maharage na viazi vitamu. Alikuwa akimpatia kwa tabasamu kubwa. Ilikuwa ni alasiri yenye joto. Katalina alikuwa amemaliza kuwahudumia wavulana wawili wa shule waliokuja kununua wali na maharage. Alipoinua macho alimuona Papa J akiwa ameketi mahali pake pa kawaida. Miguu yake bado ilikuwa imefungwa bandeji, bandeji chakavu. Shati lake lilikuwa limeongezeka kuchanika kwa sasa, lakini alikuwa ameketi pale pale kama kawaida yake, bila kusema kitu, bila kuongea na mtu. Katalina alitabasamu, kisha akapakua wali na maharage kwenye sahani, akaongezea na vipande viwili vidogo vya nyama na kutembea kumwelekea Papa J. Kisha akamuita Papa.
Papa J alisema kwa upole, chakula chako kipo tayari. Papa J alitazama juu polepole. Macho yake yalionekana yamechoka, lakini alipomwona Katalina, macho yake yalitulia. Unanikumbuka kila mara, alisema Papa J. Katalina alipiga magoti na kuweka chakula kwenye kigoda kilichopo kando yake. Hata kama dunia nzima ikikusahau, mimi sitakusahau. Wakati huo huo, gari kubwa jeusi liliwasili na kusimama moja kwa moja mbele ya kibanda cha Katalina. Mlango ukafunguliwa polepole na mwanaume mmoja akatoka. Alikuwa amevaa shati jeupe safi lililopigwa pasi na kung'aa na suruali nyeusi. Viatu vyake viling'aa kana kwamba vilikuwa vimetoka kupigwa rangi dakika 5 zilizopita. Alikuwa ni mtu wa miraba minne, mrefu na alionekana mkakamavu na macho yake ya kina. Katalina alisimama kwa haraka na kufuta mikono yake kwenye aproni yake. Habari za mchana bwana, alisema. Habari za mchana, alijibu mwanaume huyo, lakini macho yake hayakuwa kwake, alikuwa akimtazama Papa J. Mwanaume huyo hakupiga miayo kuonyesha kwamba alikuwa na njaa au amefuata huduma ya mgahawa. Alimtazama tu kwa muda mrefu. Papa J aliendelea kula. Mkono wake ulikuwa ukitetemeka wakati ameshika kijiko. Alinyanyua macho na kumtazama yule mwanaume mrefu aliyevaa shati jeupe. Macho yake yalimtazama kwa sekunde. Kisha Papa J aliweka kijiko chini polepole. Alifuta mdomo wake kwa kona ya shati lake lililochakaa na kugeuka kumwangalia mwanaume huyo usoni. Yule mwanaume alichukua hatua chache mbele, kisha alichuchumaa mbele ya kiti cha magurudumu cha Papa J. Kwa mshangao wa kila mtu, mwanaume huyo aliinama na kuweka mkono wake juu ya bega la Papa J. Baba, alisema kwa sauti ya chini lakini iliyojaa heshima, ni mimi mwanao, Nwaka. Katalina aliduaa, au nimesikia vibaya? Baba. Papa J alitikisa kichwa taratibu. Nilijua siku moja utakuja, alisema. Sauti yake ilikuwa dhaifu, lakini ilikuwa ni ya mtu ambaye alikuwa na maumivu kwa muda mrefu. Nwaka alimkumbatia kwenye bega kwa nguvu zaidi, macho yake yakiwa yanatokwa na machozi. Nilikukosa kwa muda mrefu sana baba, alisema. Katalina alikaa kwa mshangao. Watu wengine waliokuwa karibu nao walikuwa wote wakishangaa. Je, mwanaume huyo tajiri alikuwa kweli ni mtoto wa ombaomba huyu? Kisha Nwaka alisimama na kumwangalia Katalina. Wewe ndiye uliyekuwa ukimsaidia? Aliuliza kwa sauti yenye upole. Katalina alitikisa kichwa. Ndiyo, lakini jina lake halisi silifahamu, alisema. Nilimpa jina na kumuita Papa J. Nwaka alitabasamu kidogo, macho yake bado yakiwa na unyevu unyevu. Jina lake anaitwa Yeremia, Yeremia Okonkwo. Alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana kabla hajapotea. Miaka 10 iliyopita alifungwa kwa makosa ambayo hakuyafanya. Alipotoroka jela, aliamua kuishi kwenye kijiji hiki badala ya kurudi nyumbani kwa sababu alihisi angewavunjia familia yake heshima. Tulidhani amekufa. Katalina alishikwa na butwaa. Alimtazama tena yule mzee aliyekuwa amekaa kimya kila siku, akila chakula chake bila kusema neno, akitembea kwa kiti cha magurudumu kilichochakaa. Lakini kwa nini hakusema neno lolote? Aliuliza. Nwaka alishusha pumzi ndefu. Baba yangu ni mtu mwenye moyo mgumu. Alipoona watu wakimkimbia na kumdharau, aliamini kuwa maisha haya hayana nafasi tena kwake. Lakini wewe ulikuwa tofauti, ulimwona kama binadamu, ulitoa chakula chako kilichokuwa cha mwisho, ukampatia mtu ambaye kila mtu alikuwa akimkimbia. Hii ni zaidi ya huruma, huo ni zaidi ya upendo. Hakujua cha kusema. Alikuwa akimtazama Papa J ambaye kwa sasa alikuwa akiangalia chini, machozi yakimtiririka pole pole machoni mwake. Na sasa? Aliuliza kwa sauti ya kupasua ukimya. Nwaka alitabasamu na kusema, sasa nitamchukua baba yangu, nitampeleka nyumbani na nitakuchukua na wewe pia. Sitaki mtu aliyempa baba yangu sababu ya kuishi tena abaki akiteseka. Niliona kwa macho yangu kila siku ulikuwa ukiweka chakula mezani kwake. Nilimfuatilia tangu alipoonekana kwenye kamera ya mtaa huu wiki 3 zilizopita. Nilikuona, nikaamua nifuatilie kwanza kabla sijajiingiza. Katalina alitikisa kichwa kwa mshangao. Lakini mimi ni msichana maskini tu, sina elimu, pia sina hadhi. Ulivyo, alisema Nwaka, ndiyo sababu ya kweli ya hadhi yako. Ulikuwa mwaminifu hata wakati palikuwa hakuna kitu cha kukulipa. Hilo halifundishwi shuleni. Akasogea mbele, akachukua mkono wa Katalina. Nataka ujue Katalina, maisha yako yanabadilika leo, si kwa sababu ya mimi, bali ni kwa sababu ya wewe mwenyewe. Ulikuwa mwema hata wakati dunia ilikataa kuwa na huruma. Sasa ni wakati wa wewe kuvuna mema uliyoyapanda. Ghafla gari jingine lilisimama mbele yao. Lilikuwa ni gari la wagonjwa lililokuja kumchukua Papa J kwenda hospitali kwa ajili ya matibabu. Nwaka alimshika mkono na kumsaidia kumuingiza kwenye gari. Kabla hajafunga mlango, alimwangalia Katalina, kisha akamwambia, ninampeleka baba yangu hospitali, Lakini kesho nitakutafuta, nitakununulia mgahawa mpya na wa kisasa, na kama utapenda nitakupeleka chuo. Nataka ulimwengu ujue ya kwamba wema haupotei. Siku iliyofuata mambo yalibadilika. Katalina alipofika kwenye kibanda chake hakuamini. Jengo jipya lilianza kujengwa lenye viti vizuri, meza na vifaa vya kisasa vya jikoni. Nwaka aliyekuwa amesimama pembeni akamsogelea na kumwambia, mwanzo mpya. Katalina alishindwa kujizuia, alimkumbatia kwa nguvu, machozi yakimtiririka, na pale mbele ya wote aliapa, nitaendelea kumsaidia kila mmoja ambaye dunia imemsahau, kwa sababu nilipokuwa na njaa nilimsaidia mtu mmoja tu, na Mungu akanipa zaidi ya vile nilivyowahi kuviomba. Asante Mungu. Huduma hii imetolewa kwa gharama kubwa kutoka kwa mdhamini wetu mkubwa kutoka Marekani. Si mwingine ni DJ Toto Michel, the international emergency DJ in USA, Canada and all around the world. Yeye anafanya kazi ndani na nje ya Marekani, na ukimhitaji popote anafika kwa uharaka zaidi. Ndio maana anaitwa DJ Toto Michel, the international emergency DJ in USA, Canada and all around the world. Asante. Mimi naitwa Karim Mzalendo.